Ya, kwa niaba ya wachezaji wenzangu napenda kusema wana Mwanza inabidi kwanza wajivunie kwamba wanatakiwa wajue tuna kila sababu ya kufanya vizuri katika michezo ya nyumbani, kwamba tunajivunia, cha kwanza tunajivunia uwanja wa nyumbani, hilo ni jambo la kwanza. Lakini cha pili tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Kimsingi walimu wetu na sisi wachezaji tumekaa kwamba msimu huu hatutaki tuipe pointi 6 timu yoyote. Sasa tayari tushapoteza mzunguko wa kwanza, tulishapoteza mechi. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba Yanga kama wanakuja kucheza na sisi waje kwa discipline. Yaani haiwezi kuwa tu mechi rahisi. Kama kuna namna wanatakiwa waje wafanye, unabidi watuheshimu. Kuna namna watapata matokeo, lakini wakija wakichukulia ni mechi tu ya nani, itakuja kuwa mechi ngumu. Yeah. Siwezi kusema tunafanyia kitu fulani kwa sababu nitakuwa na expose. Kwa hiyo kimsingi sisi tuna plani zetu ambazo tunajua tunaweza kuzitumia. Kwa hiyo ni kesho inaweza ikawa surprise. Yeah. Walimu wetu tumekaa nao chini kwamba kuna namna kwenye mpira kuna matokeo matatu, kwamba ikitokea tumeshapata tokeo la kufungwa, basi kwa namna yoyote hatutaki tuje tufungwe mara mbili. Yaani haitakiwi timu ije ichukue pointi kwa Pamba mara mbili. Kwa hiyo ni wazi tunaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao uwanja tunaweza kusema tunajivunia CCM Kirumba ni uwanja ambao upo sana upande wetu. Kwa hiyo tutegemee, mimi naamini wana Mwanza wategemee mechi itakuwa ni nzuri na ni mechi itakuwa bora. Kuna kufungwa au kushinda, sometimes Mungu naye ana mipango yake, lakini kwa upande wetu ni mechi ambayo tunatamani kuicheza muda wote. Sidhani kama Nation yupo kwa sababu tu ya kucheza mechi ya Yanga. Mimi kiwango bora namuomba Mungu nicheze katika mechi zote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kucheza vizuri natamani iwe ni tabia yangu kwamba ikitokea siwezi kutoa garanti kwamba nitacheza vizuri au nitacheza vibaya, lakini kwa maandalizi ambayo nilionayo ni maandalizi ya kucheza vizuri. Kwa hiyo sometimes game inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umejiandaa vizuri lakini usicheze vizuri. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kama team tumejiandaa vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo Watanzania, wana Mwanza, duniani kote wanapamba wajue kabisa ni mechi fulani ya burudani. Yeah.
Kwa upande wetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua toka timu zinakuja kucheza Mwanza hamna timu ambayo imeshapata matokeo mbele ya Pamba. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mchezo wa aina gani, lakini maandalizi yote ambayo tumepewa tushamaliza, na siku ya leo ni siku tu ya vitu vidogo vidogo, ila kesho kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa sababu tumerudi kwenye hatua za ushindi. Ukiangalia mechi tatu mfululizo zile hatukuweza kupata ushindi, na mechi ya juzi tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo inamaanisha saizi wachezaji tumerudi katika ile momentum ya ushindi. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya liwezekanalo kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho na kuwapa furaha wa mashabiki wa Mwanza na wapenzi wa Yanga wa hapa Mwanza. Upande wangu kama mchezaji napenda kuhakikisha nafanya kitu kwa ajili ya timu. Umeona, kama kufanya kitu kwa ajili ya timu ni kuisaidia timu kwa namna yoyote kupata ushindi. Kwa hiyo nilikuwa tayari kwa upande wangu kuhakikisha kwamba tukipata nafasi katika mchezo wowote matokeo uonyeshe kile kitu ambacho unaweza kukitoa kwa ajili ya timu. Hilo la kwanza. La pili, nadhani ukiangalia ule mchezo ambao tumemaliza kucheza na Tanzania Prison nyumbani, kipindi cha kwanza kweli haikuwa kizuri, lakini kipindi cha pili tulivyorudi mwalimu akatuambia namna ya uchezaji tubadilishe na namna ya kwenda ku unlock wale jamaa, kwa sababu walikuwa wamekaa sana nyuma na tumeshambulia kwa muda mrefu na tukaweza kupata goli. Kwa hiyo nadhani tulivyorudi kipindi cha pili tumetengeneza nafasi nyingi sana ikapelekea tukapata yale magoli matatu. Nadhani kwa upande wa pressure sidhani kama mchezaji yuko Yanga atakuwa na pressure. Umeona, ni kutambua tu umuhimu wa mchezo na kuhakikisha tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Sidhani kama kuna mchezaji yote kwamba utaenda kumwambia bana tupo Mwanza tunatakiwa tufanye kitu fulani na nini. Hapana, kwa sababu mchezaji mkubwa anaelewa anachokifanya. Umeona, nadhani nimekujibu sahihi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.